Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Leo yapata masaa 4 yaliyopita, askari polisi walifika nyumbani kwa kiongozi wa chama ndugu Zitto Kabwe na walimtaka aje katika kituo cha polisi cha Oysterbay kwa ajili ya mahojiano. Katika taarifa za awali walimweleza kwamba ndugu Zitto katika press conference yake aliyoifanya tarehe 28 alitoa maneno ambayo wao wanayaita ni ya kichochezi, hasa tuhuma ambazo chama chetu imezitoa kwamba idadi inayosemwa ya raia waliofariki katika mapigano baina ya raia na jeshi la polisi katika kijiji cha Mpeta wilaya ya Uvinza ni ndogo. Manake jeshi la polisi linashikilia kwamba waliofariki ni watu wawili tu, na jana tumemsikia RPC wa mkoa wa Kigoma akisisitiza hivyo. Lakini sisi kutokana na taarifa tunazipata kutoka kwa raia wenyewe kutoka Uvinza na kwingineko ni kwamba hali ni mbaya sana, waliopoteza maisha ni wengi sana. Sasa si vyema tuache damu ya mtu yoyote wa Tanzania imwagike. Ni vizuri tusimamie ili haki itendeke, tujue akina nani wapoteza maisha, tujue kwa nini walifariki na tujue kama nguvu iliyotumika ilikuwa reasonable ili haki zao zipatikane. Sasa wamemshikilia kumhoji kuhusu masuala hayo. Wamemuhoji hapa yapata masaa 2 na sasa amechukuliwa na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Kati na mahojiano yanaendelea huko. Kwa hiyo tunasubiri tuone nini itakuwa hatima yake.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.